Kwenye mfululizo wa mafundisho haya ya malezi ya Kikristo na mbinu za kumlea mtoto kufuatana na mapenzi ya Mungu, pointi ambayo inafuata ni pointi ya sita ambayo inasema kumwadhibu mtoto kwa upendo. Kumwadhibu mtoto kwa upendo. Kuadhibu ni jambo zuri, sio baya. Kwa bahati mbaya sana kuna baadhi ya tamaduni au nchi fulani ambazo sheria yao hairuhusu watoto kuchapwa. Lakini sisi wa Afrika tunafanana sana na utamaduni wa Israeli au utamaduni wa Wayahudi na utamaduni wa Biblia hasa, ambao utamaduni huo unatoa kibali cha kuadhibu au kutoa adhabu kwa mtoto. Mara nyingi watoto wetu wanazaliwa katika hali ya dhambi, katika hali ya uovu. Na ndio maana ukitaka kuthibitisha hilo kwamba watoto wetu wamezaliwa katika hali ya uovu, jaribu kununua pipi kama 10 umpatie mtoto wako, alafu mwambie awagaie wenzake pipi 2, yeye abaki na 8. Lakini atakaposema zinamtosha mwenyewe. Labda tuache marafiki zake, inawezekana pengine waligombana ndio maana hataki kuwapatia pipi. Nunua mwenyewe pipi 10, alafu mwambie naomba moja. Inawezekana hata kubali kupa moja, ataing'ang'ania yeye mwenyewe, atasema sitaki, zinamtosha mwenyewe. Kwa nini? Watoto wamezaliwa wakiwa na hali ya dhambi ya ubinafsi na dhambi ya uchoyo. Kwa hiyo usipotumia nafasi hiyo kutoa adhabu ili atambue kwamba kile ambacho unakifanya hakifai kwenye maisha ya kwake, itakuwa ni tabia yake. Ninapenda tusome neno la Mungu ili tuweze kuona kidogo Biblia inasema nini. Nitasoma Mithali sura ya 13 mstari wa 24 unasema hivi: yeye asiyetumia fimbo yake humchukia mwanawe, bali yeye ampendaye humrudi mapema. Yeye asiyetumia fimbo yake humchukia mwanawe, bali yeye ampendaye humrudi mapema. Nitoe mfano labda ni mbaya kidogo. Anaposema kwamba yeye asiyetumia fimbo yake humchukia mwanawe, anamchukiaje? Inawezekana una binti ukumfundisha kwamba uchoyo ni dhambi na uchoyo ni mbaya, huku wala ukumchapa kiboko. Biblia inaposema kwamba asiyetumia fimbo yake humchukia mwanae, inamaanisha kwamba inawezekana ukaona kwamba kwa kuto kumchapa pengine unampenda au unamhurumia, lakini mbeleni kule, kwa sababu amezoea tabia ya uchoyo wa ubinafsi, atakapoolewa akiwa huko mtaani, pengine yupo anaishi kwenye nyumba ya kupanga, wapangaji wenzake wakipika nyama, yeye anachukua kabakuli akakinge nyama kwa majirani zake. Lakini siku akipika nyama anachukua kabakuli kake, pengine anafunga hata mlango kabisa, ili kwamba asiweko mtu yeyote atakayeweza kufanya nini, atakayeweza kumwomba ako kanyama kidogo. Kwa tafsiri hiyo, wale majirani zake wataanza kumsema vibaya kwamba yeye, sisi tukipika yeye anatukimbilia, lakini yeye akipika anafunga milango. Na nimetoa mfano wa nyama, si kwamba ni mfano huo tu, lakini kuna mambo mengine pengine hata ushirika, umoja. Yakitokea mambo ya kwake, kama kunahitajika ushirikiano wa jamii, jamii inashiriki kwa ukamilifu kwenye tukio lake, lakini yakitokea matukio wengine, yeye hashiriki kwa ukamilifu. Kwa njia hiyo unamtenga na jamii yake. Jamii itafika mahali itashindwa kuvumilia, itasema mtu huyu ni mbinafsi, mtu huyu ni mchoyo, hatufai. Watamweka pembeni na atajikuta kwamba amebaki peke yake. Mwisho wa siku anajiona kwamba hana thamani kwenye jamii. Kwa njia hiyo umemchukia mwanae. Lakini ukimchapa, ukimpa adhabu mapema kabisa, kwa njia hiyo atatambua kwamba kumbe mbaya, na kama ataishi sawa sawa, basi atajikuta kwamba yeye pia ni sehemu ya nini? Ni sehemu ya jamii. Kwa hiyo ni muhimu sana kumwadhibu mtoto. Lakini pia naomba nisome tena Mithali hiyo hiyo sura ya 22 mstari wa 15. Mithali sura 22 mstari wa 15. Neno la Mungu linasomeka hivi: ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto, lakini fimbo ya adhabu itaufukuzia mbali. Ujinga, upumbavu, uzembe, chuki, ubinafsi vimefungwa ndani ya moyo wa mtoto, lakini fimbo ya adhabu itaufukuzia mbali. Kwa hiyo ni muhimu sana mzazi ama mlezi kuweka mipaka kwamba nini kinafaa kwenye maisha ya mtoto na nini hakifai kwenye maisha ya mtoto. Lakini pale inapotokea kwamba amevunja sheria au ameenda kinyume na kile ambacho pengine ulimwambia kwamba hakifai, maana yake lazima apewe adhabu. Na mimi hapo nitoe mfano, nakumbuka sana nilikuwa napenda sana kucheza mpira wa miguu. Napenda kweli kweli. Sasa nilikuwa nikienda kwenye mama akaniambia kwamba bwana cheza uchezavyo. Lakini ikifika saa 12 kamili pap, huo umeshaingia nyumbani. Lakini kwa sababu ya utamu wa mchezo wa mpira wa miguu, Nilijikuta kwamba nimecheza mpaka saa 12 mpaka saa 1 ndo narudi nyumbani. Nilipofika nyumbani mama alisema kwamba tulipatana nini mwanangu? Saa 12. Sasa hivi saa ngapi? Angalia saa ni saa 1. Haya, ananichapa. Kwa njia hiyo nilitambua kwamba kumbe mama anataka niheshimu ratiba na mipango ambayo ipo kwenye nini? Kwenye familia. Kwa njia hiyo nilianza kujitahidi kurudi saa 12. Lakini kama ningeendelea vile inawezekana kwamba nisingekuwa ni mtu wa utaratibu na mtu wa kufuata kanuni. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweka mipaka au kuweka kanuni kwa ajili ya watoto wako. Na kama ikitokea inavunjwa, basi uwe mwepesi kutoa adhabu ambayo na tunaposema adhabu, samahani, naomba nielezee tena zaidi kwamba si adhabu ya viboko tu. Biblia hapa inatumia fimbo, lakini fimbo inayozungumzwa hapa si fimbo kwa maana ya kiboko tu. Unatafuta adhabu mbalimbali. Inawezekana pengine kama mimi nimefanya kosa, fimbo ambayo itanifaa ilikuwa ni mama pengine aninyime kwenda kucheza mpira. Kwa mfano labda nilifanya kosa fulani, sema kuna, na alijua kwa sababu napenda mpira, anasema pengine leo hautaenda kucheza mpira, siku nzima utabaki nyumbani kufanya shughuli za nyumbani. Mimi kunyimwa kwenda kucheza mpira ilikuwa ni adhabu kubwa sana. Na nilipoona kwamba nimefanya kosa nikanyimwa mpira, kesho yake siku nilikuwa mwangalifu kuangalia, je, ninafanya sawa sawa kama ninavyotakiwa kwenye familia yangu au si sawa sawa. Na nilijitahidi sana kuishi inavyotakiwa kwa sababu nilijua kwamba nikifanya kosa nitanyimwa kwenda kucheza mpira, na kunyimwa kwenda kucheza mpira ilikuwa ni adhabu kubwa sana kwenye maisha ya kwangu. Kwa hiyo unaposema fimbo ya adhabu si lazima iwe kiboko, lakini unaangalia, unatumia mbinu mbalimbali za kutoa adhabu kwa mtoto wako. Mungu akubariki.